Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Nadhani itakuwa sio mara ya kwanza kwa wewe kuweza kusikia kwamba maajabu yakitokea katika dunia hii. Sasa maajabu haya yameweza kustaajabisha na kushangaza wengi baada ya mama mmoja huko mkoani Kigoma kuweza kujifungua kuku katika tumbo lake. Mama huyu amebaki njia panda na kujiuliza kwamba ni nani aliyefanya hivi kuweza kuniwekea kuku huyu tumboni, kwa sababu anasema hakuwa na dalili zote kwamba ana ujauzito, lakini baada ya kufikishwa hospitali ambapo tumbo lilikuwa likimsumbua, mama huyu akaweza kujifungua kuku. Kuku huyu huyu ambaye tumekuwa tukimfuga majumbani kwetu, tukienda sehemu za bata unasikia mtu anasema kwamba nahitaji chipsi kuku, nahitaji kuku. Kuku ametolewa katika tumbo la mama huyu. Na maajabu yakazidi pale ambapo baada ya kuku yule kutokea, mama yule akaanza kutoa uchafu wenye harufu mbaya sana katika tumbo lake. Kwa hiyo nikaona si mbaya niweze kupatia habari hii uweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. Taarifa inasema kwamba mwanamke mmoja wilayani Uvinza mkoani Kigoma amejifungua kuku katika kituo cha afya Uvinza baada ya kufika kituoni hapo akidai anapata maumivu ya tumbo. Mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Simon Chacha amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo alisema tukio hilo limetokea asubuhi ya Jumapili Disemba 6 mwaka 2020 baada ya mama huyo kufika katika kituo cha afya akiwa na mume wake akiwa na maumivu tumboni. Na mnukuu mganga mkuu alisema kuwa baada ya muda wauguzi walitoa kuku katika sehemu ya uzazi ya mama huyo, ambapo hakuna damu zilizoendelea kutoka tu zaidi ya uchafu uliokuwa ukitoa harufu mbaya, alisema mganga huyo. Amesema tukio hilo linahusishwa na imani za kishirikina kwa kuwa vipimo vinaonyesha mama huyo hakuwa na dalili yoyote ile ya ujauzito na haonyeshi kama alikuwa ni mjamzito. Na baada ya kutolewa kuku huyo ameendelea kutoa harufu mbaya katika sehemu hiyo ya uzazi na alikuwa tu na homa. Hata hivyo, amemwagiza mganga mfawidhi ampeleke hospitali ya rufaa ya Maweni kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Mama huyu haonyeshi dalili zozote ya kwamba alikuwa na ujauzito. Cha kushangaza zaidi, kiumbe hicho hakihusiani na mfuko wa uzazi, isipokuwa baada ya vipimo imeonekana mama huyo ana uvimbe kwenye kizazi. Mpaka sasa tumewasiliana na vyombo vya usalama kufuatilia tukio hilo. Kwa upande wake, mama huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe, amesema alianza kujisikia maumivu tumboni na hakuwa na dalili zozote za mtu mwenye mimba. Ameshangaa baada ya kufika hospitali hapo kutolewa kuku tumboni mwake, jambo ambalo pia limemuogopesha. Taarifa zisizo rasmi zinaeleza kwamba mama huyo aliingiziwa kuku huyo na mganga wa kienyeji. Nao baadhi ya wananchi wilayani humo akiwemo Riziki Mbonabucha wamesema tukio hilo limewashangaza sana, maana halijawahi kutokea katika wilaya ya Uvinza, na kama kuna mtu anahusika na kumfanyia kitendo hicho mwenzake achukuliwe hatua ili ikawe fundisho. Amesema kazi ya waganga wa kienyeji ni kuwaondolea wananchi matatizo na sio kuwaongezea matatizo. Anashangaa kuona mganga huyo aliyekosa roho ya huruma kukubali kumwekea mwanamke kuku tumboni ni unyama unaohitajika kukomeshwa. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ambayo tumepatiwa kwa mujibu wa Malunde Blog, ndo tumeweza kusoma taarifa hiyo ambapo ilikuwa imeandikwa. Ni taarifa ambayo imetokea huko wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, ambapo tunafahamishwa mama mmoja ambaye alienda hospitali akiwa na maumivu ya tumbo. Baada ya kufika hospitalini hapo akaweza kuchunguzwa na madaktari, na baada ya madaktari kumchunguza wakakuta kuna kuku tumboni mwake. Na baada ya mama huyo kutolewa kuku tumboni mwake, hakuendelea kama wamama wengine ambao wanakuwa wamejifungua, kwa sababu mama anapojifungua mtoto, mtoto anapotoka huwa kuna zile damu zinaendelea kutoka, na mara nyingi unakuta zile damu huwa zinakoma hata baada ya siku 40. Watu wengine ndio maana unaona watu wanaambia kwamba akae 40 bila kufanya vitu vingine, damu ndio inakuwa imekauka vizuri. Lakini huyu mama damu hazikuendelea kutoka. Baada ya hapo ulianza kutoka uchafu katika sehemu zake za uzazi na wenye harufu mbaya sana, kwa mujibu wa mganga mfawidhi wa mkoa wa Kigoma Dr. Simon Chacha, ambavyo ametuelezea kwamba anasema hazikutoka tena damu, ukaanza kutoka uchafu tu, uchafu kama unatoka wenye harufu mbaya, kitendo ambacho hata mama huyu kimemshangaza, kwa sababu kwa mujibu wake anasema hakuwa na dalili yoyote ile kwamba ana ujauzito. Unajua, yani unaishi hujui kwamba una kitu tumboni. Na hata alipoenda hospitali anasema kwamba tumbo tu ndo lilikuwa linamsumbua. Kwa hiyo akaenda hospitali kwenda kutibiwa tumbo, lakini baada ya kuchunguzwa ikakutwa kuna kuku tumboni mwake, ndio ikabidi wamtolee yule kuku, kitendo ambacho kimeshangaza watu wengi. Nimeona hata katika mitandao ya kijamii watu wana react, wanasema da, KG Inatisha aisee. Kwa hiyo watu wamebaki wanajiuliza, kuku anaingiaje tumboni kwa mama? Kuku ameingizwaje? Ndipo hapo ambapo tukio limehusishwa na imani za kishirikina, kwa sababu mama hajaweza kuku kwa mujibu wake, na ni ngumu, unammezaje kuku katika mdomo wako? Kwa sababu utakapomeza kuku ndo ataenda tumboni, na utakapomeza atapitia katika njia nyingine, hatopitia katika njia ya uzazi. Lakini ni tukio ambalo limeshangaza watu wengi kiukweli, yani ni tukio ambalo unabaki unajiuliza, yani huyu mtu amelipitishaje? Lakini inapokuja katika imani za kishirikina ni jambo ambalo huwezi kuhoji sana, kwa sababu wao wanakuwa na imani zao, na imani zao ni imani ambazo ni ngumu sana kuzielewa, ni ngumu sana kuzielewa. Na ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea, matukio tofauti tofauti, lakini baadhi ya watu katika mitandao nikawa naona comment zao wanasema kwamba au mama labda atakuwa alikula kuku wa mtu. Unajua kuna watu wanasemaga kwamba unakuta labda mtu ameiba kuku wa mtu, baada ya kuiba kuku wa mtu amekula, mwenye kuku amemtafuta, mwisho siku anasema kwamba yani nasemaje, kuku wangu atawikia tumboni. Matukio kama hayo baadhi ya watu wanasema wamewahi kuyaona. Nilikuwa naona katika comment, ingawa siwezi kuthibitisha kwamba nimewahi kuona tukio kama hilo, kwa upande wangu hapana. Kuna mtu mmoja pia akatuchekesha jana akasema kwamba watu wamewahi kuzaa kiazi, mtu anazaa upepo, anazaa nini, mama yeye kazaa kuku, amejifungua kuku. Yani ni matukio ambayo yamekuwa ya kufikirika, lakini hili ambalo limetokea katika wilaya ya Uvinza huko mkoani Kigoma limeweza kustaajabisha watu wengi, kwa sababu ni matukio ambayo tumekuwa tukiyasikia tu katika mitandao. Unasikia fulani kajifungua hivi, kajifungua hivi, unapokutana nalo kabisa na kulisikia unabaki unashangaa, kwa nini lakini imekuwaje mpaka mtu amezaa kuku? Kuku kweli? Kuku huyu huyu ambaye tunampika nyumbani, tunakula nyama, tunafurahi vizuri, ametolewa katika via vya uzazi vya mwanamke huyu ambaye hakutaka kutajwa jina lake kwa ajili ya usalama wake. Sasa dunia ina vimbwanga vingi. Nataka uniambie kwa upande wako kupitia comment hapo, umewahi kukutana na tukio gani la ajabu likakushangaza na ukabaki ukishukuru tu kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kwa sababu matukio ya ajabu mengi yanatokea na unabaki unashangaa kwamba hata hichi kinawezekana kweli? Yani aisee, mimi nimebaki nashangaa tukio la mama huyu ambaye kweli limenishangaza. Amejifungua kuku, na ukiitazama picha kabisa kama ambavyo unaiona hapo ni kuku kuku kweli, tena anaonekana alikuwa ni jogoo. Aisee, duniani kuna vitimbwi, duniani kuna watu ni wataalamu, kwa sababu kama wakihusisha na imani za kishirikina, kuna watu watakuwa wamefanya vile, labda kuna mtu ametofautiana naye, mimi natufahamu, lakini kwa sababu za kiusalama huwezi kwenda huko sana, kwa sababu huwezi kujua ni tukio nani amelifanya na imekuwaje. Ndio maana hata mama akaweza kuhifadhiwa jina lake. Lakini aisee, duniani kuna mitihani. Tumbo linakusumbua, vitu vinakuchoma choma, ukienda pale kuku. Sasa huyu kuku sijui ilikuwaje, kwa sababu watu wanapoenda hospitali kujifungua waga wanavishwa zile badge kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Unakuta mtoto anaandikwa jina la mama yake. Sasa yule kuku naye sijui aliandikwa jina la mama, sijui ilikuwaje, mimi ninachofahamu, lakini huu ni mtihani mzito kweli kweli. Tuendelee tu kumwomba Mwenyezi Mungu, tusali, tufanye maombi ya kutosha, kwa sababu dunia inakoelekea siku nzuri, mtu mpaka anajifungua kuku. Aisee, mimi ndo mara ya kwanza kuona kusoma tukio kama hili, ndio mara ya kwanza kiukweli. Nataka uniambie kwa upande wako ni tukio gani la kustaajabisha uliwahi kukutana nalo. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.